Ni kweli. Yaani lolote wazo zuri likija limeletwa na Mungu. Lolote yani likija wazo, limekuja wazo gani? Kuna wazo limekuja, linakuja la kuja biashara, swala la biashara, swala la mali, swala la nini. Si kwamba sisi tumeambiwa tuishi hivi. Sisi ndio tulioahidiwa, ndio sisi tunasoma mafungu kwamba sisi tutakopesha wala hatutakopa. Si ndio hivyo? Lakini sasa niulize, sisi kiukweli tunakopesha au sisi ndio tunaokopa? Hebu tuseme ukweli. Sisi tunakopesha au sisi ndio tunaokopa? Kiuhalisia sisi ndio tunakopesha au tunakopa? Jamani, tuseme vizuri, yani sisi ndio tuna shida, ni Mungu au ni sisi? Mnaelewa shida ipo wapi? Kwenye hilo fungu nililosoma hilo la Mathayo 7, fungu aliyekuwa anasoma Mtuka pale. Si ndio? Tunayasikia mambo ila hatuchukui nini? Yaani unasikia kabisa ila huchukui hatua. Na unategemea yaje. Cha ajabu tunaenda kulalamika baada ya kukosa. Alafu tunatafuta viuchochoro. Mnatafuta mafungu kama yale amesema hivi eti yani sisi wenyeji wetu sio hapa. Wewe unapita na madeni ya watu. Lipa madeni ya watu. Lipa madeni ya watu ndio upite. Sasa unalipeje madeni? Jamani, tuchukue hatua. Mungu hatupendi, sio kwamba hatupendi. Maisha yana kanuni, msidanganyike. Hivi tunapopata hizi elimu hizi, tuchukue hatua jamani, nawaambia tuchukue hatua. Niliwaambia ile fungu lile, hata uzima wa milele wenyewe, si ndio? Hata kubadilika mtu. Hebu turudie lile fungu lile. Yohana 3:5 msomo. Turudie tu. Yule mzee, yule mchungaji ni si Bagameza, sijui yule mzee ni kama Mganda yule. Si mlienda jangwani siku ile?
Neno la Bwana linasema, Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Hapo sipana kanuni hapo. Anasema usipozaliwa kwa maji na Roho
hawezi kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Hasa shida ni ya Mungu. Fuata kanuni. Wewe zaliwa kwa maji na nini? Basi utaingia mbinguni. Sasa hatufuati kanuni, ila nilishangaa hii kitabu nasema Wakristo wengi wa dunia ya leo wanapenda, yani wao, yani tunajipendekeza kwa Mungu. Huyu hapa anaitwa Maris Malmo, anaandika kitabu Umuhimu wa Kuomba, Umuhimu wa Kuomba na Faida ya Kuomba. Nikamuelewa. Yani ni hivi, yani tumebuni njia nyingine mbadala za kumfurahisha Mungu. Mnaelewa? Yani tumefungua, yani kuna vinjia vya mbadala. Unasema nikifanya hivi, Mungu hapa ataniona wa maana, hapa ataniona wa maana. Hiyo njia ya mbadala ni ipi? Mojawapo tumevumbua style hata za uchangishaji na kulazimisha watu. Hizo ni uvumbuzi wetu. Kwa nini? Tupate hela tufanye mambo. Ili nini? Tunamsaidia Mungu. Mimi natoa shilingi kadhaa, namalizia hapo, anaichomoa bunda, anaanza kuzihesabu. Huko anaenda wapi? Kule. Ili watu wamuone. Yule mzee Aliacha lile kanisa. Na saizi ameshakufa. Hizo ni mbinu gani? Tunataka tumfurahishe nani? Ndo zinatuchelewesha. Pale niliwaambia hivi asubuhi, mnasema hivi, yani mbona kama hamunionioni kweli juhudi zote hizi? Sio nakumbuka niliwaambia hivi. Mbona hamunionioni jamani? Yani najituma hivi. Unajituma wapi? Wewe fuata kanuni. Yani maisha yana kanuni jamani. Yani natamani yani muelewe ninavyoelewa. Si ndio hivyo? Yani ni hivi. Ndio maana natumia hizi kanuni rahisi rahisi kwamba ili uweze kuingia mbinguni lazima uweze kuzaliwa kwa maji na maana yake usipozaliwa kwa maji na Roho huwezi kuingia wapi? Hivyo hivyo na mambo mengine.